Yuboxtv.
City of Sound.
Seni Simon Ngaga, mkuu wa wilaya ya Sengerema, na kukabidhi mwenge huu wa uhuru mwaka huu 2023 kaka yangu, ndugu yangu Paul Matiko Chacha, ukiwa unang'aa, unameremeta na ukiwa timamu kabisa kwa ajili ya wewe kuukimbiza katika wilaya ya Misungwi. Ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia.
Mimi Paul Matiko Chacha nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ukiwa unang'ara unameremeta. Nakiri pia kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 6, wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa, maafisa kutoka ofisi ya makamu wa rais. Naamini nitaukimbiza mwenge huu wa uhuru katika wilaya ya Misungwi na nitaukabidhi katika wilaya ya Kwimba ukiwa unang'ara unameremeta na maafisa wote wakiwa na afya njema. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naitwa Joseph Mafuru, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Leo tuna mbio za mwenge za kitaifa kwenye eneo hili la kata ya Misasi. Hii ni hospitali ya kwetu ambayo tunafungua kituo cha mionzi. Mradi huu utakapokamilika utagharimu jumla ya milioni 68.3. Mpaka sasa tumeshatumia milioni 53.7 kwenye mradi huu. Na kikubwa ambacho tofauti na miradi mingine, mradi huu wananchi wamechangia sana. Wananchi wa kata zinazozunguka eneo hili wamechangia sana. Lakini pia kuna mchango mkubwa wa fedha zinazotumika hapa kwenye kituo hiki cha afya cha Misasi kwenye kuchangia kwenye mradi huu. Kwa hiyo uniqueness tofauti na miradi mingine kwamba inaanza serikali kuu au inaanza halmashauri au inaanza hii, ilianzishwa na fedha za kituo na wananchi wakafanya mwitikio mkubwa na wao wakachangia, sisi halmashauri tukaja tukaongezea. Lakini mradi huu kama unavyoona, kabla kutokuwa na kituo hiki cha afya mpaka sasa kwa hii eneo la x-ray mionzi, kuna hudumia hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tulikuwa na senta kubwa moja, na umeona umbali tuliotembea ni mrefu kidogo, na inahudumia wananchi wa tarafa kama tatu kwenye eneo hili.
Kwa jina naitwa Dr. Clement Moramu, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Misungwi. Kwanza waandishi wa habari nawashukuru sana kwa kufika kituo cha afya Misasi. Ni mojawapo ya vituo vya afya vitano vilivyopo katika wilaya ya Misungwi, na ni kituo kimojawapo ambacho hakikuwa na huduma ya mionzi, jengo la x-ray. Na kwa nini tulianzisha jengo la x-ray? Kituo cha afya Misasi ni kituo ambacho kinatoa huduma kwa wananchi zaidi ya 50,000 ambao kiko njia panda kati ya Shinyanga na njia panda ya kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaona kwamba ni kitu ambacho kinahitaji huduma ya x-ray ambayo ni muhimu kwa sababu kiko katika njia panda ya kuelekea Shinyanga na njia panda kuelekea Dar es Salaam.
Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu katika ujenzi wa jengo hili la mionzi. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi unaohusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea kujionea juu ya ubora wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii sambamba na kupongeza serikali, nikupongeze mwenyewe binafsi pamoja na wasimamizi wote wa mradi. Hakika isitoshe kusema kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka, kwanza nikwambie nyaraka zote zipo vizuri, tumejiridhisha, hongereni sana. Mwenge wa Uhuru unabariki kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umefanya, na kwa dhati kabisa tuko tayari kuwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kunisikiliza, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi tafadhali. Makofi na vigelegele. Jiwe la msingi kwa mradi wa jengo la mionzi.
Yuboxtv.